Kama mnavyofahamu, tumekuja hapa kwa sababu ya kusikiliza hukumu inayomkabili kamanda mwenzetu Mdude Nyagali. Hakimu amekuja ndani ya mahakama na ametoa taarifa kwamba hajakamilisha kazi ya kuandika hukumu. Kwa hiyo amepanga tarehe nyingine ambayo ni tarehe 28 mwezi huu kwa ajili ya kutoa hukumu hiyo. Kwa niaba ya chama nawashukuru sana kwa kuja kumtia mwenzetu moyo. Naomba ninyi wote wa Mbeya mjiandae kuja tena mahakamani tarehe hiyo 28 na wala msichoke. Tunaamini haki hatimaye itapatikana. Asanteni sana na endeleeni kutiana moyo. Asanteni sana, poleni sana.
Naitwa Karen Diamond Ngaga, ni mwenyekiti wa baraza la wanawake kata ya Uyole. Itusikitisha kwa sababu pande zote mbili zimeshatoa ushahidi, upande wa serikali na upande wa kwao, lakini kwa nini wanaendelea kupeleka kesi mbele? Sisi kama wanaharakati tumehuzunishwa sana, kwa sababu hakimu mwenyewe anasema kwamba amejitahidi kadri ya uwezo wake, ameamua kuahirisha kesi. Yani amejitahidi, amejitahidi. Sasa kuna nini hapo? Wanaendelea kumtesa mtoto wa watu kwenda kumfunga huko magereza wakati hana hatia. Sisi tunaomba serikali itende haki. Ya tarehe 28 sio mbali, na tunaomba Mungu haki haijai kushindwa.
Kwa majina anaitwa Focus Jackson Mwalemba, ni katibu wa kata ya Nsalala, jimbo la Mbeya Vijijini. Tumekuja mahakamani hapa leo tukiwa na kusudi moja mahususi ambalo tulitegemea kabisa leo mahakama yetu, Mahakama Kuu itatenda haki, tuondoke na ndugu yetu kwa maana ya hukumu yake. Tulijua kabisa leo mahakama ingeweza kutoa tamko lolote kwenye hukumu hiyo, lakini zaidi ni kumpa nafasi ya kwenda kuonana na familia yake. Kimsingi tumesononeka sana, hatukutegemea kitu hiki. Ni kweli tumekuwa tukiomba Mungu wakati wote, tukimwombea Mdude, tumemwombea, tumehangaika namna gani ale, namna gani aishi mazingira ambayo wakati mwingine yatamuondolea simanzi na machungu moyoni. Tukaamini leo itakuwa ni hatima tunarudi naye. Mheshimiwa mtukufu hakimu anazungumza habari ya kunaonekana kama kuna kitu katikati kuto kukamilisha kusoma nini, kusoma hukumu ambayo wakati mwingine ingeweza kutenda haki na kumpa uhuru wa kwenda kuona kujumuika na familia yake ndugu yetu Nyagali Mdude. Kimsingi sana tuseme tumeumia kama wanachama, tumeumia kama wanajamii, watu wa mkoa wa Songwe na watu wa mkoa wa Mbeya. Tumeumizwa na hiki kitendo, lakini tarehe 28 sio mbali, tunapiga moyo konde, tutaonana tarehe 28, tutakuja tena kujumuika pamoja kusikiliza hatima ya hukumu yetu.
Hii ilikuwa ni kesi namba 36 ya mwaka 2020 kati ya Jamhuri dhidi ya Mdude Mpaluka Nyagali, na ambayo leo ilikuwa imepangwa na mahakama mara ya mwisho kwamba leo itakuwa ni tarehe ya hukumu. Lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa mahakama wametuambia hukumu bado haijawa tayari, na tumeambiwa hukumu itakuwa rasmi tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa upande wetu sisi hatuna pingamizi lolote kwa sababu majukumu yetu sisi ya kuendesha kesi tumeshayamaliza. Sasa hivi ni jukumu la mahakama yenyewe kutoa hukumu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hatuna kipingamizi chochote, ila tu tunaomba tuwe tarehe itakayokuja mahakama ifanye inavyoweza kama ilivyotoa ahadi yake leo. Mtuhumiwa anatuhumiwa kwamba alisafirisha madawa ya kulevya aina ya heroin hydrochloride yenye uzito wa gramu 23.4. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa tuhuma zake. Thamani yake haikuelezwa mahakamani wala haikuelezwa katika hati ya mashtaka. Kwa hiyo hakukuwa na thamani yoyote katika ile shtaka.
Shukrani. Umeshaweka sawa.